Wale ambao wana hasira, tumeona viongozi wengine wako na hasira kali sana. In this world there's nobody who has a guarantee or a right to any seat. Viti yote ni ya wananchi. Hata mimi niko speaker kwa sababu hao wabunge walinipigia kura, wangepigia mwingine. Na Naisula ni mbunge wenu kwa sababu mumemupa kura zenu, mungempa mwingine. Mama Pauline ni mbunge wenu kwa sababu mulimpigia kura. Hiyo kiti ni yenu, yeye ni trustee, anashikilia kwa niaba yenu. Kwa hivyo viongozi tunawaomba wajue, when you are given an opportunity to lead, you lead with grace, you lead with respect. Na tusikuwe na mabishano na kupigana, kutukanana kila mahali. Watu lugha chafu, lugha chafu. Tunafundisha watoto wetu tabia mbaya. Lakini tunachukulia mambo ya amani mkazo mkubwa. Without peace, without security, hatutakuwa na maendeleo. Watoto hawatasoma, kina mama hawatakaa kufanya kazi yao nyumbani, kina baba hawatafanya kazi yao. Hata ni aibu kubwa kusikia mwenyekiti wa kanisa akisema mnakaa katika collective villages au camps katika nchi yetu 60 years after independence. Hiyo hatuwezi kukubali, na tutahakikisha kama bunge ambao tunakadiria matumishi ya pesa, kama pesa ndio iko upungufu tutawaongezea, kama askari wako wapungufu tutawaongezea, ili wakuje wasaidie majirani wenu kule chini na nyinyi huku mkae kwa amani. Na kule Western, kutoka kwangu kuingia Uganda ni dakika 15 tu kwa barabara. Tunakaa huko na huko hatuna shida na amani. Na nataka ile amani tuko nayo kule ikue hapa, ikue kila mahali. Lakini kelele imezidi kila mahali. People are judging our president very harshly. Nyinyi hapa wakulima, wakati ule mbolea ilikuwa inaenda, na waomba muombee rais wetu, muombee nchi yetu, hata wale wenzetu wapinzani si maadui. Mpinzani ni yule tu anaona vitu tofauti na wewe, lakini ni ndugu yako, ni Mkenya mwenzako. Ndio tunasema wakati wanakuwa na hizi vitu za maandamano, katiba yetu inasema kila Mkenya ana haki ya kuandamana, ana haki ya kupeleka petition kwa ofisi kama yangu speaker, aseme nataka serikali tufanyie hili na hili na hili, au serikali imetusahau kwa hili na hili na hili. Lakini hakuna sheria au katiba inakubali mtu kuandamana, kuvunja mali ya watu, kuna jinsi wanawake, kupora mali, kupiga polisi na kuua wengine. Hiyo sheria haikubali. Wale Wakenya wenzetu wamekufa kwa maandamano, tunalaani wale walioita maandamano, na wale ambao walihusika waadhibiwe kisheria. Wale walioandamana, mliona wakipiga mwanamke mmoja polisi kwa TV, piga mama akaanguka, wakakanyaga kwa kichwa. Huyo polisi pia ni mtoto yetu. Huyo polisi anaweza kuwa mama ya mtu, anaweza kuwa dada ya mtu, ni mtoto ya mtu kama nyinyi yote, kama mimi. Tunataka heshima katika nchi yetu.
Mpaka Morijo. So tumepatiwa tu sub county but hatujapatiwa divisions. I'll let you know, unisaidie na Longe one is one of them. Kwa hivyo so that hata hiyo pesa ambayo umetuongezea tunaweza gawa kidogo ili tukuwe na hizo divisions kwa hii belt, kwa sababu bila amani hatuwezi endelea na maendeleo.
Wangechi Kagiri na mimi ndiye mama kaunti kule Laikipia. Spika, mwalimu aliposema ati jirani wa Wasamburu ni rafiki yao, walicheka. Lakini mimi nimekuja kusema asanteni sana watu wa Samburu, mumekuwa jirani wa amani wa Ama ni
Make sure it.
Asante sana Mheshimiwa wetu ambaye ni Seka Masek Wetangula, spika wetu wa
Asante sana mheshimiwa. Asante. Asante sana. Haya, asante sana, asante sana. Kwaya waje. Mheshimiwa Spika wetu, karibu sana. Haya.
Nyumbani, karibu, karibu sana, karibu spika wetu, karibu, karibu sana wetu, kwa Wakristo walongewa, karibu spika wetu, karibu, karibu sana, ujisikie nyumbani, karibu, karibu sana, karibu spika wetu, karibu, karibu sana, karibu, karibu sana, ujisikie nyumbani.
Mheshimiwa, mbele yenu ni Longewan Primary, I mean comprehensive. Mimi nikiwa trainer, I've been taking this school for 2 years now to State House and wako hapa, hawa watoto ndio wataenda region, wataenda Nakuru, watakutana na
Mungu Mwenyezi, tujenge
Karibu sana Mheshimiwa Spika, tujenge nyumba yake Mwenyezi.
Asante.
Mungu Mwenyezi, tujenge nyumba yake Mungu Mwenyezi.
Asante.
Wapi makofi ya seneta wetu, Seneta Lelegwe. Spika wetu, tujenge nyumba yake Mungu Mwenyezi. Asheta oleng mwalimu.
Itakuwa tena na tumbuizo nyingine. Hii ndio itakuwa tumbuizo ya mwisho, mgeni wetu wa heshima.
Tunapenda hapa Longewan, amani tunapenda hapa.
Na waheshimiwa wale wengine wote. Tunaenda sehemu ya pili sasa. Sehemu hii tunaomba tu wale ambao tuliwaweka katika ratiba ya kwamba ratiba yetu imebadilika kidogo, kwa sababu tulikuja tu hapa kwa lengo moja, kujenga kanisa. Kwa hivyo kwa sasa.
Wageni wetu waheshimiwa, ikiongozwa na spika wetu Wetangula, tunasema karibu. Sisi sote tutaongea, naongea kwa niaba ya kanisa karibu 64, na tulikuwa na Father Rosano na baadaye tukakuwa na Father Talone. Kwa hivyo tunasema asanti kwa sababu ya siku ya leo. Tunakiongozwa na Naisula na wabunge wetu wote tunasema karibuni. Nafikiri eneo hii tuko kwa sublocation moja kutoka hapa mpaka karibu Malaso huku. Kwa hivyo tunasema kwa wakati huu salama imekuwa kidogo, imerudi kuwa firm kidogo. Kwa hivyo tunasema asante kwa Mungu kwa sababu tumekuwa na hiyo karibu 2019, na kwa sababu ya shida shida tukakuja kujenga tu speaker wa National Assembly nafikiri atatumalizia. Kwa hivyo tunasema ya.